Waiter. Vipi ndugu yangu? Safi. Mwanangu upo hapa? Ndugu yangu atupigiani simu, mimi na namba yako kabisa. Steve hii hapa nimekusave kabisa Steve.
Ndio hiyo, mimi mwenyewe nimekusave kule Mboneke Miyeyusho.
Sasa mbona tupigiani simu ndugu yangu?
Mambo mengi ndugu yangu, majukumu yamenibana hivi.
Sasa sikia ndugu yangu, ninawishe kwanza sasa nilikuwa naomba lipa namba ili nilipie hii hapa dini, hii hapa bili.
Ndio. Sasa kwa bahati mbaya hapo ofisini hatuna lipa namba.
Ndio.
Ila kuna namba ya bosi ambao watu wote wanafanyia malipo.
Sawa sawa.
Ipo kwenye simu yangu hapo jikoni, ngoja nichukue nije nikutajie ufanyeje ulipe. Umeelewa eh?
Sasa wewe hao hapa issue za bili za hawa achana nao sawa.
Yeah.
Bili za wote waliokula mchana huu mimi ndalipa, okay?
Sawa sawa.
Okay. Kasoro yule pale mwanamke sawa.
Ni pembeni huyo.
Ni ex wangu ila wote nawalipia mimi sawa.
Haina shida. Haina shida.
Basi chukua hiyo hapo namba nitumie.
Anakuja sasa hivi.
Aya. Steve. Ndugu yangu Steve, bosi wako ndo anaitwa Baraka Amon.
Hapana.
Steve, si hapa na nili? Umesema kabisa hiyo pesa tuma kwenye namba hii hapa, jina Baraka Amon.
Mimi sijakutumia SMS ndugu yangu. Nimekuja mtajie namba.
Nanili si hapa na nili umeshanitumia hapa.
Sasa unanibishia, mimi sijakutumia namba mimi. Kwa hiyo umetuma hela.
Ndio nimetuma na nili Steve, nishatuma hela ilisoma 283,000. Sio naam, sio ya bosi hapa kweli.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Kabla ya kutuma pesa hakikisha namba uliotumiwa yenyewe ni yenyewe ya kutumia pesa. Unakuwa wapi ndugu yangu?
Nasema sawa mimi, lakini hii hapa hela tunafanyaje? Mimi nishalipa kule na sina pesa nyingine.
Mboneke Miyeyusho.
Na simu yangu.
Hata mkononi hauna hela yoyote.
Sina hela, mimi ningelipa, mimi sina hela. Simu hela ndio nimewalipia.
Security, security.
Nasemeje kiongozi? Hawa hii shalom shalom. Huyu kiongozi akasemeje? Nikasema nataka nilipie, naomba lipa namba. Baraka Amon.
Nye.
Nimekutajia namba?
Naam.
Nini tumekaa kwenye kikao pale mnatupigia pigia kelele, mna tatizo gani?
Nani?
Kuna tatizo gani?
Sikiliza.
Nyi hamjenda kambini, mpo kwenye kikao?
Tuna kikao pale mnatupigia pigia makelele, kuna tatizo gani?
Haujenda kambini bosi?
Sio kazi yako.
Huyu jamaa amekula chakula hapa na amesema kwamba waliokula mchana wote wa leo lipia. Lakini hapa nashangaa niambia si mara katuma hela si kwenye nani nani si kwa Baraka si nani sijamtajia hata namba ameshatuma hela. Alafu pia kingine kabla ya kulipa hapa sasa alikuwa anataka atokee mlango wa nyuma hapa.
Uongo, nilikuwa naenda chooni.
Aondoke.
Bosi, hapa kiongozi, mimi nasemeje kule?
Wewe pesa kienyeji yenyeji hivi.
Yeye, maana yeye akasema yeye, mimi yeye akasema nakutumia namba yako. Mimi nikajua ndio huyo bosi wako.
Nyosha maelezo, nyosha maelezo, nyosha maelezo.
Hawa ndio matapeli hawa. Hawa ndio matapeli wenyewe.
Nasema unasikia kiongozi?
Nyosha maelezo.
Wewe
Hawa ndio wanasemaga tuma hela kwenye namba yao.
sio mimi.
Sasa mimi nina kikao. Kwa hiyo twende tukamwe kwenye gari.
Bosi nasema hawa Shalom, mimi nasali mimi nasema wewe una bosi, wewe una kikao wapi?
Mwekeni garage huyu.
Wewe unaitwa nani?
Aibu.
Kiongozi, unasikia kiongozi? Wewe kwa nini uendi kambini kila siku unazurura tu kwenye baa? Mimi nakwambia mimi na una kiongozi yeye